Ni kuhusiana na kile ambacho kimetokea pia kwa upande wa babake mzazi. Tunafahamu kwamba walikuwa hawasiliani kabisa licha kwamba ya fame ambayo alikuwa nayo na kila kitu pia ambacho alikuwa nacho. So watu wengi wakasema kwamba mara nyingi zaidi hii imekuwa ikitokea, lakini most of the time tumekuwa tukisikiliza upande mmoja, yani tunakuwa tuna muda kabisa wa kubalance na kutaka kujua kwamba ni kitu gani pia ambacho kilikuwa kinaendelea. So kilichotokea ni kama alikuwa amemsusia kabisa babake mzazi, ni kama alikuwa hawazungumzi kabisa. Babake mzazi pia alikuwa akizungumza kinoma noma akisema kwamba na alijitokeza mara baada ya kuonekana sasa Olamide tayari baada ya kuonekana ASAKE tayari kashafanikiwa kwenye muziki na tayari ameshakuwa na fame, kila watu na kila sehemu anajulikana, lakini pia vitu vyake vinaenda viral, pesa pia inaingia, kila anachokifanya sasa kila mmoja anakuwa anakikubali. So ni kama akawa amemsusia kabisa, akawa hawasiliani kabisa, la apart from kuwasiliana akawa pia hata pesa hamtumii. So akakuwepo na zile kwa mfano mzazi wake akiwa na zile requirements, lakini yeye ilikuwa ni ngumu sana kuweza kufeed kile ambacho alikuwa anatakiwa akifanye kama mtoto kwa upande wa mzazi. Recently story mpya ni mara baada ya ASAKE kuonekana kama ameamua kurudi kwa baba yake, lakini pia amemtafuta, wamezungumza na mambo yameisha, lakini akawaambia watu kwamba watafute nyumba karibia na eneo ambalo anaishi, kwa maana kwamba anataka kumnunulia nyumba nyingine ambayo ni mpya kabisa, ili sasa mambo yaweze kuwa mazuri kabisa. Lakini pia ukiachana na hiyo story ya babake pia kuweza kumaliza ugomvi na ASAKE, story nyingine pia ilikuwa ni kuhusiana na kile ambacho alikizungumza mara baada ya kusema kwamba hata mamake mzazi kwa kipindi ambacho alikuwa hawasiliani ni kama alikuwa hataki kabisa kumwambia mtoto azungumze na mzazi, yani kutengeneza lile daraja la kuhakikisha kwamba mtoto anamaliza ugomvi na babake. So ilikuwa tu ni upande mmoja ambao ilikuwa ni kwa upande wa mama pamoja na mtoto, lakini kwa upande wa baba ni kama beki zilikuwa hazikabi hivi. Lakini kuna mtoto wake pia ambaye anaitwa Rinant, ambaye yeye sasa aliachana naye akiwa na umri wa miaka 11. Lakini pia alimtelekeza mama mtoto na mtoto mwenyewe wote kwa pamoja, and then hakukuwepo na communication zozote zile ambazo zilikuwa zikiendelea. So kuna namna fulani hivi kulikuwepo na contradiction ambayo imesababisha sasa hivi pia watu wakajiuliza vitu vingi sana kwamba ni kitu gani ambacho kilitokea. So sasa hivi finally wameshamaliza na maisha mengine pia yanakuwa yanaendelea. So let's wait and see nini ambacho kitaendelea mara baada ya kuonekana huo ugomvi wote umeisha na vitu vingine pia vinakuwa vinaenda sawa kama vile ambavyo inakuwa inatakiwa, and then tutahakikisha kwamba tunakupa update na kujua ni kitu gani pia ambacho kinaendelea. So tumekamilisha.